Siku mbili tatu hivi tulipata, sijui tuseme ni drama, ni Showmax, Netflix, kwa mtu ambaye ni wa kuheshimika, ambao tunamuita mheshimiwa, na binti huyu mdogo ambaye anajulikana kama Karen Nyamu, naye akasema yeye hana haya, alichokosa ni haya. Lakini mimi nitamwambia alichokosa si haya tu, alichokosa ni aibu, alichokosa ni heshima. Kuna yale ambayo you will make an excuse, manake you have a bad behavior and you're making an excuse. Ah, ni pombe, ah, ni hivi. Hapo tulipofika kujiuliza, ilikuwa ni lazima uanze kujianika kila mahali? Manake yale mahusiano ni yenu, ni siri. Hapo mnapoenda mkishikana, huwa sisi hatujui kabisa na hatutaki kujua, lakini sasa inakuwa ni lazima tujue, twalazimishwa kujua, na kwa vile twalazimishwa kujua na mitandao ya kijamii itatuambia mumetulazimisha sisi kujua habari zenu ambazo mumezitaka kuanika kwa lazima, mujue pia sisi tutaongeza yetu moja mbili tatu. Ukisema umeamka ukakuta basi kila mahali umetagiwa, hatukutaka kukutaga, ulijitag mwenyewe. Kama wewe unajua kitu kimoja hujakosa ni haya, basi usiseme kuwa sababu yako ya kufanya vile vitendo ilikuwa ni pombe na unataka maombi. Sala zetu tutazipeleka pale tunapotaka sisi. Mtu yuajua kuwa unapojiheshimu, ha? Na wewe sio mwanamke wa kwanza, ati ni mwanamke wa siri. Maanake sasa wewe ulisema utajitokeza. Wewe lazima kila mtu ajue hali yako. Ha? Unapojitokeza ukisema basi mimi ni mabega ya simba, mpende msipende mtanijua, basi ukubaliane pia utapata na watu wa kukukashifu. Watakwambia kama ni mazuri, kama ni machungu, kama ni mabaya, na wewe pia meza. Lakini huwa hivi, mwanamke yule ambao anaenda akijianika, akitaka kuwa yeye hana heshima kwa yule mke wa kwanza, ajue akiletewa mke wa tatu ama wa nne, na yeye pia hataheshimiwa. Hilo usisahau. Mwanamke ambaye ni mke wa kwanza ana heshima ya kunyamaza. Lakini hebu angalia vibiri fitina pale walivyo mbio. Ha? Hakuna mwanamke anaweza kusema mimi ndo nafaa. Hata ukienda ukiketi ukasema acha nikusongeze wewe huko nje, basi mimi ndio nafaa. Uende kwa babu, uende wapi, ni sawa, wewe ndio unayefaa. Lakini uko ukijua pia siku yako, ha? Tunavyoambiwa kila nyani na mti wake. Usisahau aliyokupatia wewe kiti ndio aliyopatia mwenzako kumbi. Usiseme shangazi hakukwambia.